Allah amemlaani kila mwanamke anayefanya kazi ya kuunganisha nywele bandia katika vichwa vya wanawake wenzi wake, na kila mwanamke ambaye anakubali kukaa kuunganishwa nywele za bandia, tunasema sisi rasta. Wote wawili hawa wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Kina mama wa Kiislamu, hakuna anayejua ukali wa moto kama nyinyi. Daima mko majikoni, mnapika, mna moto, mara umeungua, mara umemwagikiwa na maji ya moto, mara mafuta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema moto wa Jahannam ulichukuliwa kaa moja dogo ikazamishwa katika bahari miaka 1000.
Laana za Allah ziko pamoja na hao. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanamisati walmutanammisati. Kadhalika Allah amewalaani wanawake wanaofanya kazi ya kutinda, kuchonga nyusi za wanawake wenzi wao, na wanawake ambao wanachonga nyusi. Mtu kazaliwa nyusi zake ni nyingi, kwa maana ya nene, anaona mimi nitakuwa sionekaniki mrembo. Sasa ili niwe mrembo mimi lazima nichonge hizi nyusi ziwe nyembamba, nikipakaa wanja basi ionekanike kama kijikalamu tu kimepita namna hii. Kutinda nyusi ni dhambi iliyokithiri sana kwa kina mama wa leo, bali kwa masikitiko yaliyo makubwa, baadhi ya wanawake kazi hii inafanywa kwa wao na wanamume. Kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ya kutindana nyusi huko nyuma ilikuwa inafanywa na wanawake kwa wanawake wenzi wao, lakini leo unamkuta mwanamke, mke wa mtu, mwanamke wa Kiislamu ameingia saluni ya vinyozi wa kiume, amekaa kwenye kiti, kaweka uso wake, anatindwa nyusi ili apate kuvutia. Ukimuuliza unataka kuvutia kwa nani? Ikiwa mumeo alikuoa kabla ya kukuoa alikujua ukiwa na nyusi nyingi. Sasa we unatinda nyusi ukaonekanike mzuri kwa nani anapopita barabarani? Allah atustiri na atuepushe na haya. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika wamelaaniwa na Allah walmutafallijati lilhasan, na wale ambao wanachonga meno yao ili kupata mianya. Mtu anaona kuwa meno yangu ya mbele yameziba na mimi nataka nichonge pabakie na uwazi ili mwanya uwepo, ukiwepo mwanya nitakuwa mzuri zaidi. Anaenda mtu kukaa kwa wachonga meno, anachongwa meno pale, mwanya unapatikana. Mwanamke anayefanya matendo haya amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, almughayyirati khalqillah, hawa wanafanya matendo ya kubadilisha maumbile ambayo amewaumbia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anataja makundi matatu. Kundi la kwanza, wanawake wanaobadilisha ngozi za miili yao ili kupata weupe. Kundi la pili, wanawake wanaochonga nyusi zao. Kundi la tatu, wanawake ambao wanachonga meno yao kupata mianya. Hawa wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya mwisho katika kalima yangu hii ni hadithi kadhalika ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iliyothibiti ndani ya Sahihi Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah amemlaani kila mwanamke anayefanya kazi ya kuunganisha nywele bandia katika vichwa vya wanawake wenzi wake, na kila mwanamke ambaye anakubali kukaa kuunganishwa nywele za bandia, tunasema sisi rasta. Wote wawili hawa wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maafa haya ni makubwa sana katika kizazi cha leo, kwa sababu kazi ya kuunganisha rasta inafanywa sana na wanamume. Kwetu sisi tunakotoka Dar es Salaam, unakuta sehemu imeandikwa msusi Masai. Masai Ndio amefungua kijisehemu chake, wanaenda wake za watu pale, wanakaa, wanaanza kusokotwa nywele zao, wanaunganishiwa marasta. Masaa mawili matatu, mke wa mtu amekaa na mwanamume asiye mumewe, anamuunganisha nywele, lengo apate uzuri ambao unampelekea kuwa ni mwenye kulaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya kuwa kaja mama mmoja zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamshtakia Mtume juu ya kadhia alionayo binti yake. Binti kaposwa, anataka kuolewa, lakini ana ugonjwa wa kunyonyoka nywele. Na ninyi mnajua kina mama kwamba bibi harusi anatakiwa apambwe ili apate vutia mbele ya mumewe. Sasa katika mazingira haya tukimwacha huyu na nywele zilizonyonyoka hatovutia. Anakuja tafuta ruhusa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza Mtume, binti yangu ndiyo mazingira yake haya, afa asilu anha, nimuunganishie mimi nywele bandia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa jawabu mama huyu, anamwambia la'ana Allahu alwasilata walmustawsila, Allah amemlaani mwanamke anayeunganisha nywele za wanawake wenzi wake na mwanamke ambaye anaunganisha nywele za bandia katika kichwa chake. Huyu amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni hadithi chache zinazotufundisha, zinazotuonesha wanawake waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala tunaoishi nao katika maisha haya. Tumefika Kampala toka juzi, mazingira haya tunayaona kwa sababu si mazingira yanayofichikanika. Pamoja na kuwa maafa haya yamekithiri leo hii, hawaunganishi nywele bandia wanawake peke yao, hata wanamume nao wameingia kwenye maafa haya. Mama zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde, atunusuru, atuepushe na maafa haya. Kuishi na mtu aliyelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyosema mwanzo, ni kuishi na mtu aliye mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kukaribisha matatizo chungu nzima katika maisha ya mwanadamu. Malaika wa Allah wanapokuwa mbali na mtu aliyelaaniwa, ikiwa ndani ya nyumba, basi hata nyumba yenyewe wataikimbia. Huyo mtu atakaa mbali naye, atakwazika kwenye riziki, atakwazika katika harakati zake mbalimbali. Ndio inafikia leo mtu analalamika, mme wangu hapati kazi, maisha magumu, kipato chetu kidogo, pengine tunashinda na njaa. Kumbe mchawi wa yote haya si mwingine bali ni we mwenyewe uliyeamua kutafuta matatizo ya kujipelekea kuwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie kuwa ni miongoni mwa kina mama wa Kiislamu tunaosikia maneno mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika tunayafanyia kazi. Abu Ibrahim yuko mbele yenu. Nadhani kalima yangu kwa muda wa dakika 10 imetosha. Ninaishia hapa na ninasema Allah akulipeni kheri kwa usikivu mzuri mliouonesha wakati ambao ninaongea nanyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.